Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayotokea ndani na nje ya nchi. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa MSETO Media. Nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha subscribe na wewe ambaye bado, tafadhali bonyeza sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele. Taifa la Marekani limetangaza kufanya mashambulizi mengine makubwa zaidi ya kulipa kisasi Irani kama hawatokubali kuweka silaha chini na kusalimu, ambapo moja kwa moja wengi wamesema huenda haya yakawa mapigano makubwa zaidi kama washirika wa Irani nao wataamua kuingilia kati. Haya yanajiri baada ya wanajeshi wa Marekani kuuawa na Irani kwenye mashambulio kadhaa ambayo Irani inaendelea kuyafanya sehemu mbalimbali kufuatia kuuawa kwa kiongozi wao mkuu Ayatollahkhamenei. Rais wa Marekani Donald Trump ameapa kulipiza kisasi kwa wanajeshi wa Marekani waliouawa katika vita dhidi ya Irani, akitoa onyo jipya kali kwa adui na kuwataka Wamarekani kumuunga mkono katika kile alichokiita mapambano ya uhuru. Trump amelihutubia taifa kwa mara ya pili Jumapili ya Machi 1, 2026. Akizungumza kutoka makao yake ya Mar-a-Lago saa chache baada ya vifo vya wanajeshi watatu nchini Kuwait, Trump amesema Marekani italipiza vifo vyao na kutoa pigo kali zaidi kwa magaidi waliotangaza vita dhidi ya ustaarabu. Trump aliwaambia viongozi wa Irani kusitisha mapigano yanayoendelea kati ya Mashariki ya Kati, huku makombora yakirushwa kuelekea Israeli na mataifa ya Kiarabu yakiwemo Saudi Arabia, Bahrain na Falme za Kiarabu UAE, pamoja na kulenga kambi za kijeshi za Marekani katika eneo hilo. Alitoa wito kwa kikosi cha walinzi wa mapinduzi Revolutionary Guard na polisi wa kijeshi wa Irani kuweka chini silaha, akisema watapatiwa kinga kamili au vinginevyo wakabiliwe na kifo cha uhakika. Rais huyo pia aliwahimiza wananchi wa Irani kuungana na kuipindua serikali ya Kiislamu, akisema kuweni jasiri, thabiti na kishujaa na ichukueni tena nchi yenu. Wakati huo huo, Trump aliwataka Wamarekani kuunga mkono operesheni hiyo kubwa ya kijeshi licha ya kuongezeka kwa upinzani miongoni mwa washirika wake wa chama cha Republican na tafiti za maoni kuonyesha wengi wanapinga vita hivyo, hasa wakati uchaguzi muhimu wa katikati ya muhula ukikaribia mwezi Novemba. Tunafanya operesheni hii kubwa si tu kwa ajili ya usalama wa wakati wetu, bali pia kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vijavyo, kama ambavyo mababu zetu walivyotufanyia miaka mingi iliyopita, alisema Trump. Aliongeza kuwa hatua hizo ni wajibu wa watu huru na ni muhimu kuhakikisha kuwa Wamarekani hawatakubaliana tena na kile alichokiita utawala wa kigaidi wenye kiu ya damu ukiwa na silaha za nyuklia. Onyo na tisho hili la Marekani limeibua baadhi ya maswali miongoni mwa watu wengi wakisema Wamarekani wamekuwa wakichokoza mataifa mengine na kuwa viongozi waandamizi wa mataifa hayo, huku Trump akipigania nje ya taifa lake. Lakini anapoguswa hata mwanajeshi wake mmoja, basi hujitokeza na kuwa mkali na kutangaza vita. Na ikumbukwe Marekani akitangaza vita huwa hatanii, bali anaitekeleza kweli. Kwa maana hiyo, je, kwa sasa Marekani ndo mbabe wa dunia? Na je, anayofanya yuko sahihi? Nini maoni yako mtazamaji wa MSETO Media? Tuandikia hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa MSETO Media, Limo Grandson nyuma ya kipaza.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.